Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitwa Pastor Maro Mnyera, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la The Dreamers Gospel Church lipo Nala Kibaoni jijini Dodoma. Mimi ndio founder kwa uwezo wa Bwana. Kuna vitu leo nataka nizungumzie kuhusu vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao kuhusu hayati TB Joshua, mtumishi wa Mungu TB Joshua ambaye alifariki nadhani 2021 kitu kama hicho. Wazungu wametoa documentary yake ambayo inaonyesha vitu vingi alivyokuwa wanavyohisi wao wanavyoamini wao kwamba alikuwa anafanya, kwa maana kwamba ni vibaya vya kudhalilisha watu, na mpaka kufika kwamba wanasema kwamba alikuwa sio mtumishi wa Mungu, miracles alizokuwa anafanya ilikuwa sio sahihi, alikuwa na gushi, anatembea na wanawake kwenye chumba chake. Kulikuwa na chumba chake ndani ya kanisa mle sinagogi, kulikuwa na chumba chake wanavyosema kwamba hicho chumba alikuwa anaingia watu ambao alikuwa anawafanya vitu vibaya, wengine wanapatia ujauzito, wengine walikuwa anawatoa mimba, yani vitu vingi sana ambazo vimezungumziwa hapo. Kwa sasa, kwa mimi kama mtumishi wa Mungu nimeona nitie neno kwenye hili, na wewe utakapokuwa umetazama hii video usinyamaze kimya, unaweza ukashare. Kwa mimi ambaye ninamfahamu kwa kiasi chake mtumishi wa Mungu TB Joshua, namfahamu kwa maana ya ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi wote tunakutanishwa katika ulimwengu wa roho. Hata Mungu unayemsema kwamba unamjua, unamjua katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu ndiye anayetukutanisha katika Mungu, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi namfahamu TB Joshua in the spiritual. Sawa? Namfahamu kwa staili hii. Mwaka 2019 kipindi niko Dar es Salaam, niko kwenye mkesha pale njia panda Segerea, tulikuwa kwenye mkesha. Tulikuwa tumefunga, tumeomba pale, tumeomba mpaka asubuhi. Majira ya saa 11 alfajiri kuna ujumbe ambao Mungu alinipa mimi direct kuhusu watumishi wa Mungu. Sasa wengine siwezi kuwataja kwa sababu sio wakati wake wa mimi kuwataja. Na mimi namtaja TB Joshua kwa sababu ndio wakati ambao wamemzungumzia sana. Sasa na mimi siwezi nikakataa kuleta ushuhuda ambao Mungu alinionyesha kuhusu baadhi ya watumishi wa Mungu. Siri yenyewe ni hii, au ujumbe wenyewe ni huu, au maono yenyewe ni haya. Mtumishi wa Mungu TB Joshua ni kweli ni mtumishi wa Mungu wa ukweli. Amini usiamini, kataa usikatae, sikulazimishi, lakini nakwambia ukweli. Mtumishi wa Mungu TB Joshua, he was a real man of God. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa naomba, Mungu akanionyesha, nikagundua yeye ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Sasa kama unabisha, na wewe njoo na evidence ya kunionyesha kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu, lakini kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu na declare kwamba TB Joshua alikuwa ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Hayo mambo wanayoyasema, si anafanya nini, si alikuwa anafanya nini, mimi hayaniingia akilini. It's unnecessary reasons. Kwa mimi mtu ambaye nina akili zangu timamu, kwa jinsi ninavyomfahamu Kristo, kwa jinsi ninavyofahamu utumishi wa Mungu, haviniingia akilini. Naweza nikakupa swali wewe ambao unabisha. Kipindi alikuwa hai TB Joshua, kwa nini hayo mambo alikuwa hayakuzuka? Jiulize na unijibu. Kwa nini sasa hivi baada ya kuwa amekufa ndo anazungumzia? Okay, kipindi anafanya hivyo vitu anavyodai alikuwa anafanya, kulikuwa hakuna video recording. Mbona vimuonyeshi kama TB Joshua kweli huyu hapa amefanya hivyo vitu? Wanasema wamezini na hao wanawake, mbona vionyeshi kama alikuwa anazini? Si mnataka kumdhalilisha? Kama unataka kumdhalilisha mtu, kama unataka kumsanua mtu, jinsi wanavyosema Waswahili kwamba uje na vidhibitisho.
Sio kama mnazungumzia mtumishi wa Mungu ambaye amepumzika huko, Mungu mwenyewe anajua alipo. Mnakaa mnaongea maneno mengi, it's nonsense. Naona wanawake na wanaume mnasharadia vitu vya ajabu, eti kisa BBC imesema. BBC ndo nini? Si ni watu tu wanaongea. Mambo ya kiroho yanatakiwa yapatikane kiroho. Huwezi kuongea ongea vitu ambavyo havina maana. Acheni kusingizia vitu ambavyo havina msingi. Mimi nasema sasa, TB Joshua alikuwa ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Hata Tanzania hapa kuna watu wengine mnamsema, kuna mtumishi mmoja ambaye mnamsema sana. Siwezi kumtaja, lakini ikifikia hatua mimi nitamtaja. He is a real man of God. Mimi watumishi wa uongo nawafahamu hapa, na kuna wengine walianza wa watumishi wa kweli, lakini baadaye wakaingia na tamaa za fedha wakawa wa uongo. Nawafahamu. Sipo hapa kwa ajili ya kutaja hao watu, lakini nazungumzia leo TB Joshua. Jamani, mwacheni mtu apumzike kwa amani. Mnamzungumzia mtu ambaye tayari ameshaacha historia, ambaye tayari mambo yake yamefutika. Haleluya. Ya nini? Wewe kama unaona sio wa ukweli, basi fanya wewe wa ukweli tuone. Ya nini kumzungumzia mtu ambaye tayari kashapoteza maisha, kashaacha historia, watu wanasali pale wanaabudu? Acheni maneno mengine ambayo hayana maana. Natamani sana wewe unayetazama hii video ushare. Najua nina follower wengi. Follower wangu naombeni mshare hii video kuweza kukomesha vilimilimi vya watu. Watu mmeshindwa kumtafuta Mungu, mmeshindwa kupambana na maisha yenu, mnakaa mnazungumzia vitu ambavyo havina maana. Kama wewe unaamini kwamba wewe ndio mtumishi wa kweli wa Mungu, fanya tuone. Shida nini? Fungua kanisa wewe utuonyeshe kwamba ni kweli. Mnasema TB Joshua alikuwa aponyeshi watu afanye nini hapo? Kwani ngoja nikwambie. Kwani unadhani kwamba kwa mfano mimi ni mtumishi wa Mungu, kwani mimi ndio nayeponyesha? Mimi namuomba Mungu kwa sababu na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu ananitumia kufanya kazi yake. Lakini sio kwamba mchungaji au nabii au nani anaponyesha. Hatuna uwezo wa kuponyesha, mwenye kuponyesha ni Mungu. Sasa TB Joshua alikuwa anatumiwa na Mungu, ndio maana alikuwa anafanya hivyo vitu. Na kama unaona kwamba ni mtumishi wa uongo, basi wewe jitokeze wa ukweli. Acheni maneno maneno ambayo hayana maana. Mnamdhalilisha mtu kaishapoteza maisha yake, mke wake, watoto wake wanamuonaje? Wao mnasema kwamba kawapa mimba sijui nani. Walete basi hao watoto tuone kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa TB Joshua ambaye amezaa nje. Mnakuwa mnazungumza vitu vya ajabu. Sio kila, sikiliza nikwambie, hii dunia sasa hivi, hemu angalia mambo yanayofanyika katika ulimwengu huu. Ni mambo ya ajabu ambayo yanafanyika. Kwa wewe mwana uliye na akili, unayejua Mungu ni nani, acha kufuata mikumbo ya watu wa kijinga, watu wapumbavu ambao hawana maana, hawana shughuli za kufanya. Watu wanajidai wanajua kila kitu. Yaani leo kila mtu anajidai ni mchungaji, kila mtu anajidai ni nabii, kila mtu anajidai anajua. Sikiliza nikwambie, haya mambo ya utumishi wa Mungu, usifikiri kwamba unaenda sokoni unaenda kununua nyanya. Mungu anachagua watu wake. Unapokuwa unaitwa mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umechaguliwa, umetengwa kutoka katika kundi la watu, umeletwa wewe ili uweze kuvaa uhusika wa Mungu. Kwa hiyo sidhani kwamba eti utumishi wa Mungu ni kama unaokota tu maharage. Lazima hii ni yote ni kutokuwa na heshima na watumishi wa Mungu. Sijasema kwamba hakuna watumishi wa uongo, wapo na hawawezi kuisha kwa sababu ni agano. Mungu amezungumza kwamba siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo. Sasa unapingaje neno la Mungu? Kwa lazima wawepo, lakini kuwepo watumishi wa uongo haiondoi kwamba hawapo watumishi wa ukweli. The real people are there and the wrong people are there. So haiwezi kuzuia sisi tusiabudu, lakini sio kumzungumzia mtu. Sasa nikwambie, mimi Pastor Maro ambaye naliongoza kanisa la The Dreamers Gospel Church Dodoma, ninasema hivi, TB Joshua alikuwa ni mtumishi wa kweli wa Mungu, na mimi nimeonyeshwa na Mungu mwenyewe. Sasa kama unabisha, niambie ni nani aliyekuonyesha kwamba sio wa kweli wa Mungu. Tusifanye vitu ambavyo vitakuja kutuumiza kwenye maisha yetu. Kama hujui jambo, achana nalo. Achana nalo. Usiongee vitu ambavyo huvifahamu, vitakuja kugharimu kwenye maisha yako. Vitakuja kukufilisi, vitakuja kukuondolea tumaini. Mungu akubariki sana.